Mimi ni Zuchu and I can tell you I'm one of the most paid artists in Tanzania na niko kwenye lebo, na hapa ninavyozungumza kesho kwa Zanzibar tu naenda kununua apartment yangu ya pili. Kwa hapa Dar, sijui umenielewa, nina viwanja zaidi ya vitatu, namjengea mama yangu, nina magari, ninaishi pazuri.
Man, Zuchu's not just bragging, she really got the bag. If you remember my other video, I mentioned that last month alone she scooped more than 50,000 USD, more than 120 million Tanzanian shillings from YouTube earnings, and that's just from a single streaming platform. Alright, this video from the Imbeju Masterclass has sparked mixed reactions online. While other fans were criticizing her for talking openly about her wealth, others were praising her as a hardworking young woman whose success story can inspire the next generation. As you know, yesterday marked the final day of the Imbeju Masterclass, a 5 days event that ran from June 21st to June 25. Now, as one of the professors during her sessions, Zuchu was explaining the importance of record labels and why she believes they play a major role in an artist's success. Using herself as an example, she credited much of her growth and achievement to WCB Wasafi, the record label she currently signed to. According to Zuchu, she owns an apartment in Masaki, one of the Tanzania's most affluent neighborhoods. She owns 3 plots in Dar es Salaam, is currently building a house for her mother, owns multiple cars, and is planning to purchase another apartment in Zanzibar. If that happens, it brings the total number of apartments she owns in Zanzibar to 2. Zuchu went on to say that she has no plan to become an independent artist because managing everything alone can be extremely challenging. In her view, a strong record label makes many aspects of an artist's career easier and more efficient. She also argued that very few successful businesses are run entirely by one person, emphasizing the importance of having a strong team behind any major brand.
Kuna swali liliulizwa jana, kwa nini industry yetu haina wasanii wakubwa? Wengi wao ni wasanii wa TikTok na mitandao, kwa sababu hawana watu wa kuwawekezea. Na Tanzania tumejijengea mentality ya kwamba meneja ni mtu wa kukuibia au lebo ni watu wabaya. Mdogo wangu, kakaangu uliyekaa huko, haiko biashara kubwa duniani inayofanywa na mtu mmoja afu akaifanya peke yake. Hiyo sio biashara kubwa. Mimi ni mfano wa wasanii ambao watu wengine wakitaka kukuzwa na hizi online media hunitumia mimi kama mfano kutaka kunidogodesha vile niko kwenye lebo. Huyu yuko independent, huwezi kumfananisha na huyu anabebwa. Sasa mimi nitoe tamko. Mimi ni biashara kubwa. Haitokuja kutokea siku mimi nisiwe kwenye lebo. Nikitoka Wasafi, rafiki yangu Shamira yule pale anajua, nitakuwa Universal, nitakuwa Sony, nitakuwa Warner. Sitofanya biashara yangu peke yangu kwa sababu mimi ni biashara kubwa. No matter, haijalishi ninaingiza kiasi gani. Mimi nikitaka kufilisika leo hii, niifanye biashara yangu ya mziki mwenyewe. Kwa sababu kwenye mziki uwekezaji unaotakiwa sasa hivi sio wa mchezo mchezo. Kwa hiyo kama wewe unajijua unataka kufanya biashara, usikubali kufanya karia yako mwenyewe. Unaweza ukaanza mwenyewe, lakini ukiletewa madili mezani, fanya research nzuri ya mikataba, ingia mkataba, shikwa mkono, ondoka. Hatuna muda wa kupoteza, muda haukusubiri. And in fact, kwa nini nyinyi mna struggle au kwa nini sisi tuna struggle? Ni kwa sababu kwa bahati mbaya nchi yetu haina investors wengi wa kwenye muziki. Kwa hiyo kuto kuwepo lebo na kuwepo na independent artist wengi Tanzania sio sifa ya kujisifia. Wachambuzi sijui kama sio sifa ya kujisifia. Hiki ni kitu cha kukisikitikia kwa sababu vijana wengi wanakosa nafasi, vipaji vinakufa, hawana watu wa kuwashika. Kwa hiyo msiogope kuingia mikataba na lebo, especially ukiwa umefanyia research mkataba wako, umeuchukua, umeupeleka BASATA, umeshauriwa, umetoa vipengele. Usiogope kuingia kwenye lebo. Mimi ni Zuchu and I can tell you I'm one of the most paid artists in Tanzania na niko kwenye lebo, na hapa ninavyozungumza kesho kwa Zanzibar tu naenda kununua apartment yangu ya pili. Kwa hapa Dar, Sijui umenielewa? Nina viwanja zaidi ya vitatu, namjengea mama yangu, nina magari, ninaishi pazuri na niko kwenye nini? Thank you. Na nina apartment da Masaki. Na siku ninaenda kuinunua hiyo apartment nilikutana na Masha, nilimwambia. Tulikutana Serena, tulikuwa tumeenda kula iftari Ramadhani. Je, hayo ni mafanikio sio mafanikio? Je, niko kwenye lebo sipo kwenye lebo? Sasa nikitoka ile milioni 200 wanaoniinvestia Wasafi niitoe mwenyewe? Jamani, si nitafilisika? Mimi ni biashara kubwa, wewe ni biashara kubwa, especially wasanii, kwa sababu nyinyi mnapata bahati. Wenzenu madansa, madj wanapata tabu sana, hawana watu wa kuwashika mikono. Ila wasanii tupunguze mentality za vijiweni na uongo mwingi wa tasnia. Hakuna aliyewahi kusema ukweli kuhusu mikataba. You can buy yourself out once you've made it. Lakini hata kama you buy yourself out, haiwezekani wewe kuendesha career yako ya kimuziki kwa dunia ya sasa bila kuwa na watu sahihi. Kwa hiyo jisemee, mimi ni biashara kubwa na sitoifanya mwenyewe. Acha shareholders waingie, washike kipaji chako, uende mbele. Hayuko msanii independent Tanzania hii ambaye ana uwezo wa kukanyaga hata Nigeria mwenyewe. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa na resource ya pesa ila usiwe na watu. Uongo? Kuna watu wana resources za pesa ila hawajafika sehemu wanayoitaka kufika kwa sababu hawana watu sahihi. Hizi lebo, ndugu zangu, zinaleta watu sahihi.
Now, some people may see these comments as bragging, but there's another way to look at it. First, Zuchu could be inspiring young people, especially young women, by showing that success is possible through hard work, discipline, and consistency. Second, whether intentional or not, she's reinforcing her brand value. In the entertainment industry, perceptions matters. Many global artists showcase their success through luxury homes, expensive cars, private jets, jewelry, and other symbols of achievement. By highlighting what she has accomplished, Zuchu might be positioning herself as a high-value brand, something that can influence how investors, sponsors, and business partners approach her. So here comes the question: what is your stance? Was Zuchu motivating her students and proving the value of record labels, or was she simply showing off her wealth? Okay, let's discuss in the comment section. My name is Mansa and thank you for always being here. Catch me on another one.